Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Amen. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Wote.
Hapa sasa ndio tunakwenda kwenye ile ubora, tabia na asili za nani? Ya Mungu. Mwenendo wa namna gani? Watu wanatambulikana kwa matunda yao, si ndio?
Amen.
Mti unatambulikana kwa matunda yake. Hapa nataka nizungumzie, sizungumzie yale matunda ya Roho, uvumilivu, upendo, utu wema. Nataka nizungumzie matunda yapi unatambulikana, si ndani ya kanisa peke yake, hata katika nyumba zetu. Nitakueleza jambo mbele ambalo limenishangaza sana, nikasema kumbe ndio maana kanisa linaanzia wapi, mwana wa Mungu. Utakatifu unatakiwa uwe wa namna gani? Lakini hapa anasema katika mwenendo wetu wote.
Wote.
Yaani mwenendo ina maana ni maisha ya mtu halisi, si ndio?
Amen.
Unaingiaje, unatokaje, unafanya nini, unasema nini. Lakini sio mtu ambaye dakika moja unaabudu wewe ni mtakatifu, ukitoka tu hapo nje jambo dogo likitokea umeshabadilika, sio yule tena. Hata mtu akikuangalia sema hivi, huyu ni yule kiongozi wa praise, si ndio? Hivi huyu ni yule kiongozi wa sifa, huyu ni yule wa maombi. Unaelewa? Yaani watu wanashangaa kwa sababu chemchemi moja haitoi maji matamu na maji machungu, wana wa Mungu.
Amen.
Haitoi maji matamu na maji machungu.
Machungu.
Maneno yenu yao yenye kolea munyu ya kumfaa mwenye kuhitaji na kuwapa neema wanaosikia. Amina.
Hallelujah.
Yakiwa maneno yetu hayafai hayamfai muhitaji, tunahitaji msaada.
Amen.
Ulimi ni kiungo kidogo, madhara yake ni makubwa, ndio unatupigisha mark time.
Oh yes.
Hatuwezi kufikia mahali.
Amen.
Kama tunavyodai mkate na chakula ndivyo tunavyodai utakatifu, kwa sababu katika Waefeso sura ya 4 maandiko yanasema uvueni kwa habari ya mwenendo wenu utu wa kale, mvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo mimi nikiomba nakaa namwambia Baba, leo ninakuja kwako kwamba nivue kwa habari ya mwenendo wangu utu wa kale, nivalishe utu mpya ulioumbwa kwa namna yako katika haki na utakatifu wa nini?
Amen.
Wa kweli. Nibadilishe mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele yako, Bwana wangu na Mungu wangu.
Amen.
Kitabu cha Mithali nasema viko vitu sita Bwana anavichukia, naam viko saba: ulimi wa uongo, mtu apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, miguu iliyo mepesi kukimbilia nini?
Oh yes. Wote.
Uovu, si ndio?
Yes.
Mungu hataki, anachukia uongo. Uongo Mungu anachukia. Yohana akasema kwamba anenaye uongo ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye tangu mwanzo ananena uongo, anaponena ananena yaliyo yake mwenyewe. Kwa hiyo ina maana akasema mahali pengine Yohana, baba alizungumza habari za Yohana Ijumaa. Yohana ni kati ya wanafunzi wa Yesu, naona alilala uzeeni, lakini watu walikuwa wakimwambia tuambie habari za Yesu, anasema pendaneni, upendo usitiri wingi wa dhambi.
Oh yes.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Amen.
Aliyezaliwa na Mungu hafanyi nini? Hatendi dhambi, bali hujilinda, wala yule mwovu hafanyi nini?
Amgusi.
Hamgusi.
Amen.
Ukisoma waraka wa kwanza Yohana, maandiko yanasema, watoto wangu wadogo nawaambia, nawaandikia, mtu asitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ameketi mkono wa kuume. Yeye ni mpatanishi, si kwa dhambi zetu tu, wala bali na kwa dhambi za ulimwengu. Ina maana Yesu ni mpatanishi kwa dhambi moja, ulimwengu ambao tunauombea umjue Yesu. Pili ni mimi ambaye nimeokolewa, ni mpatanishi. Baba, katika jina la Yesu, Baba ni rehemu. Baba, nahitaji kuvua utu wa kale, kwa sababu unajijua. Hakuna mtu ajijui,
Oh yes.
hakuna mtu afanye nini, hajijui.
Anajijua.
Wana wa Mungu, najijua mimi hapa najijua. Ndio maana nasemaga Bwana, kwa nivue utu wa kale kwa habari ya nini? Ya mwenendo. Katika ile nimepata kitu ambacho ndani kinanishangazaga, naogopa kukisemaga kwa watu. Nilimwambia Baba, Baba, mbona ndani nalia wokovu? Yaani kila nikikaa nalia wokovu, nalia wokovu, nalia, natamani ulimwengu ujue, natamani kanisa libadilike.
Natamani yani nikikaa hivi, yani mpaka nimefikia mahali nikasema, Baba, hao watumishi ambao hawataki kweli uhubiriwe wasiondoa kabisa, wasiwepo. Unajua ninaomba maombi magumu kwa sababu natamani kile ambacho Kristo kilimleta duniani kifanyike kwenye maisha yangu, maisha ya familia yangu, jirani yangu, mpaka watu waniambie, mama, unasali wapi?
Amen.
Twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende, sio nimbembeleze, twende kwa sababu ataona nimekuwa harufu ya manukato, ataona nimekuwa nuru, atashangaa mambo yangu.
Oh yes.
Huyu mama yule mkorofi aliyekuwa anagombana gombana, mbona agombani tena, kuna nini? Lazima badiliko litakuwepo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazini watasema huyu binti si yule alikuwa hivi, anatuvalia nguo za hivi za kututega, si ndio?
Eh.
Anatufanyia, mbona amebadilika? Yaani sisemi kwamba utavaa magunia kama mimi, lakini utavaa nguo ya kukustahili, kustiri maungo, si ndio?
Amen.
Mimi nami niliokoka nikiwa binti kama miaka 28 30 iliyopita. Kweli badiliko langu lilimfanya mtumishi yule kila akisimama anasema mnamuona mama Lipambila. Sababu mimi pia nilikuwa navaa hizo kaptura. Kweli na mume wangu ilikuwa haimsumbui. Kaptura hapa, baba twende mama mziki, na mume wangu alikuwa mpenzi wa mziki.
Amen.
Unaelewa? Kwa hiyo unaenda. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka naokoka nilikuwa huyo. Mpaka cheni zile za gold mkono miguuni nilikuwa navaa. Unaelewa?
Amen.
Lakini nilipata neema nikakaa mahali ukienda unapigwa, unajishtukia huko madhabahuni. Unaona? Unatoka mwenyewe. Hey, unaomboleza. Mama anasema, "He, hivi nani anamfahamu mama Lipambila?" Kama kuiga mfano, muangalie huyu mama. Na sio kwamba nilikuwa sina hela. Nilikuwa yani nikienda siendi kuomba hela. Ni neema, kwa sababu Biblia inasema mmeokolewa kwa neema. Katika Efeso sura ya 2.
Amen.
Sio kwa mapenzi ya mtu. Mtu yoyote asije akajisifu tu kipawa cha Mungu, maana alituokoa kwa neema. Tulikuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi zetu, lakini neema yake ilifanya nini?
Amen. Oh yes.
Ilituokoa. Bwana akatuita, tumeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa tumefanyika watoto wake.
Amen.
Mungu anakusudia kuona malimbuko yake yanakuwa matakatifu. Mungu anakusudia kuona watoto wake wanaishi katika utakatifu.
Amen.
Mungu anakusudia kuona tunakuwa kielelezo mabinti. Mizaha, Biblia inasema tukae mbali na nini? Wenye mizaha.
Mizaha.
Siku moja nikasoma hukumu imewekwa tayari kwenye mizani, nikasema ha, hii nayo ni hivi. Wana wa Mungu tunasikia. Usipende hata kanisani. Kama kuna kaka na mizaa kaa naye mbali. Kama kuna dada na mizaa kaa naye nini? Mbali.
Mbali sana.
Hukumu imewekwa tayari kwa wenye nini?
Mizaha.
Mizaha. Kuiga vitu vya dunia katika tabia zetu na mwenendo wetu. Tunaiga, imeingia staili hii umeingia. Umeingia staili hii umeingia. Unajua roho anapokuwa ndani, mhubiri hahubiri kwa habari ya mavazi.
Kweli.
Leo kanisa linahubiri mavazi kwa sababu watumishi na wao wenyewe wameona kwamba tukileta hivi sasa watu wataondoka. Unaelewa? Watu watafanya nini?
Takimbia.
Waachwe walivyo. Mungu anaangalia moyo, angalia mwili. Bwana, moyo ukitengenezwa mwili unatengenezwa.
Kabisa mama.
Bwana asifiwe. Mwili moyo ukitengenezwa mwili unafanya nini?
Amen. Natengeneza.
Unatengenezwa. Wenyewe unaanza kukwambia hii nguo hapana. Hii nguo hapana. Sio mpaka pastor aseme.
Amen.
Itakwambia hizi nywele nyekundu hapana. Si ndio?
Kabisa.
Itakwambia ni roho.
Amen.
Ukiona hivyo hapo mahali bado pana shida. Ukiona unapambana na mavazi hapo mahali pana nini?
Shida.
Roho akiwepo, mwanamke utavaa nguo ya kuonyesha mwili wako wote nje. Mahali popote, nyumbani na wapi? Kanisani.
Popote.
Popote. Tofauti na leo kanisa unakuta watu ofisini nguo iko huku, amefanya vituko, akija kanisani ana nguo imefunika nini? Sasa humdanganyi mtumishi, hudanganyi watu, ni wewe nafsi yako. Ndio maana leo tuna kanisa ambalo halina badiliko.
Amen.
Maisha ya utakatifu yamekaa wapi? Mbali. Si sawa. Uwe ni mama mchungaji, uwe ni nani, unatoka nyumbani Roho Mtakatifu yupo, unajiangalia, unasema kweli hii nguo inamletea Mungu utukufu? Maana unaweza ukajikuta unashindana na watu kwamba labda kwa sababu mabinti wanavaa hivi ngoja na mimi, kumbe unajiharibia. Mungu, unanielewa mtu wa Mungu? Hizo nguo za namna fulani vaa ndani kwako, mume wako ataziangalia. Lakini kanisa la Mungu hatutakiwi kuona. Moyo ukibadilika na mavazi yanafanya nini? Yanabadilika.
Yanabadilika.
Mhubiri hawezi kuhubiri habari ya mavazi kama moyo umebadilika. Haji. Kwa sababu mavazi yanamtambulisha mtu, si ndio? Yako ya kikahaba, yako mavazi ambayo sio nini?
Amen.
Ya kikahaba, ya heshima. Leo hii ukienda sehemu za serikali kuna baadhi ya nguo hutakiwi kuvaa.
Uvuki.
Kwa mfano, nitoe mfano mdogo, watu wa Mungu. Sihubiri mavazi. Jinsi huwa ni nguo ya kazi.
Ni nguo ya nini? Ya heshima. Lakini leo wahubiri si wanavaa jinsi na t-shirt, kwa sababu wanasema ukienda kwa Warumi uwe nini? Mrumi, ili uwapate. Ukienda usiige. Umeitwaje? Kama umeitwa kama Yohana Mbatizaji, mbona unazuia kile ambacho Mungu amekuitia? Si ndio? Yeye alikula nzige na asali, si ndio? Iweje wewe uige watu? Unachelewesha muujiza, mtu wa Mungu, unachelewesha utumishi wako. Amen.
Amen.
Unauchelewesha. Hata kama siku hizi wanabana kwa hivi, wewe Holy Spirit akwambie bana kwa hivi, pengine utakiwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisani ni mahali pa heshima, pa wadhifa, si ndio?
Amen.
Hotelini pale, wakati ule Sheraton, sijui siku hizi inaitwa Serena, ukienda na jinsi unafanya nini? Uingii, si ndio? Unatoka. Ukienda una tai unaambiwa nini? Mama amefanya mambo ya hoteli, unapewa tai mlangoni. Sasa hoteli na nyumba ya Mungu je? Nyumba ya Mungu mnasema kwamba watu tuwaache. Tena kanisa la kiroho ndio limekuwa shida kweli, mpaka serikalini wanatoa mifano, wanasema yani ni bora Katoliki na Waislamu, lakini haya makanisa yetu ya Kipentekoste machafu kabisa. Serikali inasema machafu kabisa. Watu wanasema Mungu anaangalia moyoni, haangalii wapi? Mwilini. Watu wa Mungu, hapana. Moyo ukibadilika na mwili unafanya nini? Unabadilika.
Cha Isaya sura ya 57 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaketi mahali pa juu palipo inuka, pamoja ni mtakatifu wa Israeli.
Oh yes.
Yeye anaketi na mtu gani? Mwenye moyo uliopondeka na kunyenyekea, moyo uliotubu.
Amen.
Tunapokuwa tumeokolewa ni hatua, lakini kuna hatua nyingine ambayo tunahitaji kuitafuta, wana wa Mungu. Ukisoma maandiko yanasema kwamba wala msifuatishe namna ya nini ya dunia hii, bali mfanywe upya na kugeuzwa nia zenu. Namna ya dunia ni nini ambayo imeletea kanisa tatizo leo? Namna ya dunia ni yale maisha tunayotaka waishi duniani, wanaoishi watu duniani. Labda nitoe mfano mdogo ambao mimi huwa unanisumbua mara nyingi. Unajua, mara nyingi ukienda mahali pengi wanaipa kwenye nyimbo hizi za Injili, wahubiri nani, mwimbaji anasimama na kuimba. Siku zote huwa tuna step kwamba fanya hivi, fanya hivi. Unajua zile step moja kwa moja tayari zile ni nyimbo zetu, si Bwana, si nani?
Oh yes. Si Bwana.
Bwana akishuka hakuna step hapo.
Hallelujah.
Kila mtu ana step ya kwake. Ni kwa sababu ile hatua ya pili hatujaiendea ya kuweza kumsogelea Mungu patakatifu.
Amen. Neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 26 Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. 27 Apate kujiletea kanisa utukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Kwa nini Mungu amezungumza hili neno? Limezungumzwa kwa habari ya kwa wanandoa, kwa sababu kanisa linaanza nyumbani.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanisa linaanza mahali ulipo.
Amen. Oh yes.
Unaona ule upendo, ule utii Mungu anachokitaka pale, ajiletee kanisa lililo tukufu, lisilo na hila, lisilo na kunyanzi lolote, lisilo na waa.
Amen.
Nyumbani tunakuwa wekundu, kanisani tunakuwa wa kijani.
Wa blue.
Hapana, wa blue. Hii sio sahihi. Na siku hizi sasa hata Wakristo tunaiga mitandao, tunaweza tukaweka mitandaoni wale wapendanao, lakini ndani yake kuna fukuta.
Amen.
Lakini unaona, yani kwa sababu gani tunafanya dunia inavyosema, lakini ndani hatujabadilishwa. Utakatifu ni roho na mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Bwana anaanzia kule kwenye nyumba, anasema ili ajipatie kanisa tukufu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye kutii mwanamke Bwana anajipatia kanisa.
Amen.
Kwenye kupenda mwanaume Bwana anajipatia nini?
Kanisa.
Kanisa. Watoto wataona. Nikamwambia kaa, tukakaa Waefeso, mtii, fanya nini yote. Kaanza kusema, kaambia sikiliza. Kiburi kinafananaje? Namuuliza. Akaniambia kiburi labda unamuona mtu nini, sauti ikaniambia ndivyo ulivyo. Huwezi ukaambia mwili una kiburi wakati wewe na yeye ni mwili mmoja. Nikanyamaza, ndivyo nilivyo. Tukapiga magoti, toba. Toba toba. Asubuhi simu inaita. Hey, uko mama vipi, ujambo? Nikamwambia sijambo. Nimekumisi. Nikasema haleluya, nimepona. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana, kumbe nilipotengeneza pale kiburi kwamba ni mimi, ndipo Mungu alipogusa kule. Kama hujui utakuwa unasema muondoe Irene kiburi, lakini kiondoke kwangu.
Amen.
Naonaje kiburi chako? Ni kwa sababu ninacho. Naonaje una maneno? Kwa sababu napenda maneno. Yaani chochote unachoona kwa mwenzako, ndio maana unasema usitoe kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati kwako kuna boriti. Tengeneza mwili wako, mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tengeneza moyo wako.
Amen.
Nikarudi nikatafuta kamusi ya Kiswahili, nikapata sifa za kustahi. Nikafunga mlango, akasema leo sitoki kazini. Nikamkumbuka mwalimu wangu mmoja Glory wa Bible Knowledge. Anasema usema neno mara nyingi likae moyoni mwako. Nikaanza kushika Biblia, nikasema hii Biblia na kurasa elfu na nikawa nazifungua. Nikaanza kuzifungua, mwanamke na mstari mumewe. Mwanamke na mstari mumewe, nikimaliza naimba. Na mwabudu Mungu, nasema sasa Baba, hili siliwezi. Nipe neema. Andika hili neno kwenye kibao cha moyo wangu. Bwana nipe nilitafakari mchana na usiku, mimi siwezi. Jioni saa 10 nikasikia honi pia. Baba amekuja, tukamkaribisha, nikakaa siku ya kwanza. Ya pili mashauri. Huwa babangu mume wangu anapenda kukaa kuongea matatizo, labda kuna nini kutusolve namna gani. Ikapita, nikaanza akiongea nasikiliza, nikitaka kuelezea. Sio kwamba nilikuwa naelezea vibaya, kumuelewesha tu kwamba unajua hili jambo nini, kumbe yeye ni wale machifu ambao unatakiwa unyamaze, aseme malize afu akuulize yeye unasemaje. Mimi sikujua hilo tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia kundi lako liko mahali hapa Bwana. Neema yako yatosha kutufanya sisi tubadilishe maisha yetu. Neema yako yatosha kutufanya sisi tuwe watu wa rohoni, wa tabia ya rohoni, tusiwe watu wa tabia ya mwilini. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya mtumishi wako mpakwa mafuta mahali hapa. Asante kwa neema na kibali alichonipa mtumwa wako ili niweze kusimama kuyanena maneno yako matakatifu. Ninasema neno